Shirika la kimataifa la hisani kwa watoto Save the Children limetoa taarifa likibainisha kuwa takriban mataifa manne ya Afrika yatakosa chakula maalum cha kuokoa maisha ya watoto wenye utapiamlo katika kipindi cha miezi 3 ijayo. Tuungane na mwanahabari wetu Eliya Odongo.
Taarifa iliyochapishwa mapema leo Agosti 29, 25 kwenye mtandao wa shirika la habari la kimataifa la Ujerumani DW imeeleza kuwa shirika hilo limesema kwamba hali hiyo itachangiwa na uhaba uliosababishwa na kupunguzwa kwa misaada iliyokuwa inaelekezwa barani humo. Akizungumzia taarifa hiyo, Yvonne Arunga ambaye ni mkurugenzi wa Save the Children katika eneo la Mashariki na Kusini mwa Afrika amesema wakati ambapo njaa inazidi kuutikisa ulimwengu, ni vyema ukatafutwa mwarobaini wa haraka wa dharura wa kuwanusuru watoto barani humo, kwani msaada umepunguzwa kwa sababu ya kukatwa kwa misaada hivi karibuni.
Things that we are going to be hoping to do is to replicate it across the region. Save the Children is in 14 countries across East and Southern Africa.
Kwa mujibu wa shirika hilo, ugavi wa vyakula maalum vyenye virutubisho na madini na huduma nyingine za kimatibabu unapungua zaidi kwenye nchi za Nigeria, Kenya, Somalia na Sudan Kusini, ambapo imeelezwa kuwa baadhi ya zahanati kwenye nchi hizo nne zimegeukia huduma za matibabu zisizofaa kwa afya ya watoto wenye utapiamlo. Ni mimi mwanahabari wako Eliya Odongo kutoka Domeco TV.
Ripoti yake Eliya Odongo inahitimisha habari za kimataifa. Tuungane na mwandishi wetu.